Kama ilivyo, unajua wanaume, mtoto akifanya vizuri ndo unasema toto langu hilo. Yaani muda wote nilikuwa sisemisemi kama mlezi, kama sasa hivi natamani hivi kusema mimi ni mlezi pia kwa sababu wanafanya vizuri. Kwa hiyo kwa kweli wanatupa heshima wana Singida wote na wapenda michezo wote wa Tanzania.
Miongoni ni ngumu ama rahisi kiasi gani kuwapata Chama pamoja na Khalid Aucho kuja kujoin Singida Black Stars?
Pia unajua wachezaji wanafuataga pia na mwalimu anayefanya naye kazi. Mwanzoni hatukuwahi hata kuwaza kama wanaweza wakaja, lakini huwezi amini alivyokuja mwalimu wao, waliongea na mwalimu wao tukaona wamekubali kuja, na mengine nisingependa sana kusema, lakini naweza nikakuambia isingekuwa rahisi sana kama sio hiyo confidence ambayo wako nayo na mwalimu wao.
Miongoni mwa sifa kubwa ya timu kubwa ni pamoja na kubakiza wachezaji ama benchi la ufundi linalofanya vizuri. Hii tumeiona kwa Miguel Gamondi. Ilikuwa ni ngumu ama rahisi kiasi gani kumbakiza ndani ya Singida Black Stars?
Ndio. Singida ina malengo, kwa hiyo nadhani management ilijipanga kwamba kama timu ina malengo lazima uwe na benchi la ufundi bora na uwe na wachezaji bora, na wamefanya hivyo. Kuna wachezaji wengi tu mimi ninazo taarifa walikuwa wanatakiwa na vilabu vikubwa vikubwa kule, na walivyoomba ushauri nikamwambia wengine uzeni mpate hela ya kusajili, ndo wakawauza wale kina Bada, wakawauza wale kina Tanimu, wakawauza wale kina Swabri, kina Selemani Mwalimu ili wapate hela ya kuendeshea timu. Lakini nikamwambia wengine msiondoe ili timu ibaki pamoja na Miguel, kina Damaro, kina Keyeke, kina Rupia, kina Tchakei walikuwa wanatakiwa na matimu makubwa makubwa kule.
Kama kina Miguel Gamondi.
Nikamwambia uzeni baadhi mpate hela ya kuendeshea, lakini baki zenu wengine ili mbaki na timu.
Sawa, tunatamani pia kusikia kuhusiana na Jonathan Sowah, maana kila mmoja anazungumza la kwake. Wanasema kwamba kinyiramba kilizungumzwa hapo baina ya viongozi wa juu kabisa ili Sowah kwenda kujiunga na Simba Sports Club. Tuambie ukweli ukoje?
Sasa mimi ni mlezi wa vilabu vyote hivi. Mimi ni mlezi wa vilabu vyote. Wakati huo usajili unafanyika fanyika, serikali ilikuwa bado iko kazini. Wakati serikali iko kazini, hata Simba waziri wao wa fedha alikuwa huyo huyo. Kwa hiyo na mimi kama mdau tuliongea tuiunge mkono Simba na yenyewe ifanye vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Lakini kama kijana ambaye umemlea kwenye hii timu, performance